Faiza Ally ni mjamzito na anasema anategemea kujifungua mapacha. So amekuwa akiweka wazi pia kwenye peji yake ya Instagram na kumsifia sana mwanaume ambaye amempatia huo ujauzito. So kuna hii video ambayo ameishare masaa kadhaa yaliyopita kwenye peji yake ya Instagram. Hapa jamaa yake haonekani sura, ama huyu mpenzi wake sura haionekani, ila ameiweka hii na kusema kwamba huyu ndiye jamaa aliyempatia ujauzito. Kwenye moja ya video ameposti na kuandika, basi bwana, nikajikuta nampenda sana Baba Twins, yani nikawa siwezi kuishi bila kumuona tena. Nampenda sana baba yenu, hashtag feeling happy, hashtag proud mama. Na kuna hii video ambayo unaitazama upande huu wa kushoto, ikiwa inamuonyesha muonekano wake wa sasa. Amenenepa kidogo. Nafikiri ni mimba ndiyo ambayo imembadilisha hivi, kwa sababu muonekano wa Faiza Ally miezi kadhaa nyuma ama mwaka jana kurudi nyuma huko hakuwa hivi, alikuwa ni mwembamba fulani hivi, ingawa sura sasa hivi ukimwangalia kama kajaajaa kidogo. So ndo hivyo, anatarajia kujifungua watoto mapacha, na kwenye post zake nyingi amekuwa akisema kwamba huu ni uzao wake wa mwisho. So baada ya hapa hatarajii tena kupata mtoto mwingine, hana plan za kuongeza mtoto ama watoto wengine. Jamaa hajawahi kuonyesha sura huyu ambaye amempatia ujauzito, lakini ameposti tu video akiwa amemficha kichwa, hataki pengine watu wamjue. Kuna kipindi zilizuka story nyingi sana huko mtandaoni, wengi wakimuonyesha huyo mtu ambaye anadhaniwa kuwa mwanaume wake aliyempa ujauzito kwamba yupo China na vitu kama hivyo, lakini yeye mwenyewe bado hajaamua kumweka wazi. Watu watamfahamu mpaka pale ambapo yeye ataamua watu wamjue. Hongera kwake kwa kutarajia kupata watoto mapacha. Watoto ni jambo la heri, so ni jambo tu la kusema kwamba ajifungue salama na mambo mengine yaende vizuri. Una mtazamo gani kwenye sehemu ya comments hapo? Mimi naitwa Chris Favors. Nikukumbushe pia kutembelea website yetu kupitia www.sns.co.tz na hapa YouTube make sure umesubscribe kwa taarifa nyingine kila wakati.
Get in the know, come on and get